Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ondoka ungeitisha uchaguzi mdogo na chama ni kipya, CCM wangefanya wanavyotaka, na mliona ule mtindo wa wabunge kuto kupokelewa fomu zao, watendaji kukimbia. Lakini la pili tukasema tungeondoka wangepata fursa ya kufanya mabadiliko ya katiba, kungekuwa na 2/3 ya CCM Unguja na wangetumaliza kabisa kabisa. Lakini la tatu tulisema na viongozi wakakubalia kwamba tubakie tutimize matakwa ya uwakilishi, kwamba sisi tumechaguliwa na wananchi, tusikimbie vita, tubaki ndani ya vita. Kama mlivyoona hivi karibuni, sisi sio wale wanaosema wanaondoka kwenye korona. Tulisema sisi tumechaguliwa na wananchi, tubaki kutumikia wananchi. Lakini tunafurahi kwamba uongozi wa ACT ulituelewa, ulituamini, ukatupa muda, tukayajenga na leo tuko hapa. Sasa hapa, ingawa muda umepita miezi 18, watu wengi wamekuwa wakisema kwa nini msiondoke, kwa nini mnaondoka, mambo mengine yataleta viongozi. Lakini sisi sasa tunakuja na utii kamili wa chama, sio tena kivuli. Tunakuja na mahaba ya ACT. Tunakuja na nguvu mpya, tunakuja na matumaini kwamba sasa tumepikika na tuko tayari kutumikia ACT. Niko hapa na wabunge 21. Tupo wabunge 21.
Tuwaone, simameni tuwaone.
Raha ya mambo, raha ya mambo uyafanye ya kukune. Nitamtaja mmoja mmoja atasimama. Na nakuhakikishieni, wameniambia kwamba tayari tuna majimbo 21. Mheshimiwa Khalifa, Mheshimiwa Karo, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Masud. Sasa tunaanza upya, Mheshimiwa Bwege. Mama Rike, mnaona ilitaka kutuvunjia hii. Mheshimiwa Rashid, Mheshimiwa Tahir, Mheshimiwa Osman, Mheshimiwa Ahmad, Dr. Suleiman, Ali Salim, Mheshimiwa Mwachawa, Mheshimiwa Yusuf anatoka Kinyingi huyu, Mheshimiwa Kai, Akakaa na sisi mpaka dakika mwisho. Bi Mgeni Haji Katika. Kwa tunaiona, naamini tunakwenda kupata viti zaidi vya majimbo, halikadhalika tunakwenda kupata viti zaidi vya wanawake. Kwa hivyo badala ya kuwa na 8, inshallah tuwe na 18. Sasa kuna wabunge wawili watatu hapa tulikuwa nao pale, pengine waonekane. Bi Riziki, Isa, Salma Masa, Bi Halima. Asante sana. Mimi kwa muda mrefu nimekuwa mdhamini wa wabunge hawa. Jina langu ni Ali Abdallah Ali Saleh Albeto.
Ni siku ya furaha sana kwetu sisi wana ACT Wazalendo. Ni siku ambayo jitihada zetu za kujenga chama imara, mbadala na kimbilio la wapenda demokrasia zimeanza na zinaendelea kuzaa matunda, zikiwa siku chache baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjwa na siku chache baada ya kuwa tumempokea mwamba wa Kusini ndugu Suleiman Bungara ambaye nimemkabidhi kadi rasmi hapa leo, ambaye Bungara maarufu wanamuita Bwege, na pia kumpokea msanii maarufu wa kizazi kipya ndugu yetu wa kazi. Leo tumekutana kuwapokea waliokuwa waheshimiwa wabunge 21 katika bunge lililovunjwa hivi karibuni, na uthibitisho kwamba chama chetu kinazidi kuimarika, kuaminika na kushamiri miongoni mwa wapenda maendeleo wa nchi yetu. Kutokana na kukubalika kwa ACT Wazalendo, magwiji hawa 21 tena waliokuwa wabunge katika kipindi ambacho tulishuhudia baadhi ya wabunge wakiuza utu wao na imani waliopewa na wananchi kwa kile kilichoitwa kuunga mkono juhudi, wameamua kujiunga nasi katika chama kinachokuwa kwa kasi zaidi kuliko vyama vingine vyote hapa nchini, chama cha ACT. Kwa niaba ya wanachama wenzangu, ninawashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.